Mara ya kwanza mimi na mume wangu mtarajiwa
Ehe.
tulikutana ndani ya boti wakati mimi naenda Dodoma kikazi na yeye akiwa anatoka Zanzibar kikazi kurudi Dar es Salaam. Kwa mara ya kwanza kabisa
Kwa ilikuwa ndani ya boti.
Tuligombana kabisa.
Ehe.
Alikaa kiti ambacho ni cha kwangu mimi.
Mambo ya siti ya dirishani, sio? Hapo mlikuwa kwenye boti au kwenye sijara?
Kwenye boti.
Mnaenda Zanzibar.
Mimi natoka Zanzibar na yeye pia anatoka Zanzibar.
Aha, kwa mko kwenye boti mnatoka Zanzibar mkapanga, wakati amekata tiketi na umekata tiketi mkakaa siti zinafuatana. Wewe siti yako ya dirishani, yeye ya pembeni. Huyu bwana akakaa siti ya dirishani. Pamoto hapo. Ehe.
Basi tuligombana, yani kiufupi tuligombana sana ile siku. Lakini mwishowe aliniambia samahani. Alikuwa ni mwepesi. Yaani siku ile ile ya kwanza alinionyesha ni mwepesi wa kuomba msamaha. Aliniambia kama nimekukosea dada, nisamehe. Tuwe tu marafiki, lakini usinikasirikie.
Ehe.
Basi ndo hapo tukapeana namba za simu. Kwa mara ya kwanza alinitafuta. Ila nilimlia. Sikumjibu meseji zake jamani, sio kweli.
Ulikuwa unajiuliza bado yuko serious au bado?
Nilikuwa zangu busy. Basi akaa hachoki kunitafuta. Siku hiyo nikamjibu. Nilipomjibu ndio hapo tukaanza mawasiliano rasmi ya kirafiki. Lakini haikuchukia muda mrefu sana. Aliniomba nianze kuanza maisha na yeye. Akitaka kufuata taratibu zote za nyumbani.
Wow.
Na kiukweli hakuwa mtu ambaye anakona kona. Alienda direct mpaka alipofikia wakati wa kupeleka mahari. Hata alipotajiwa mahari hakuna sehemu aliweka kipingamizi. Nakumbuka mimi ndo nilimwambia baba, kwa nini yote hiyo? Akaniambia mimi sihitaji kukupoteza, ninachohitaji ni wewe kuwa mke wangu. Haijalishi utaniambia shingapi, ila nitapambana jinsi kadri niwezavyo niweze kukupata. Na hatimaye kila kitu kikaenda sawa mpaka sasa unatuona tumesimama hapa mbele yenu. Kipekee mimi napenda kumshukuru Mungu. Maana kati ya wote anaokutana nao mikoa yote anayotembea na nchi ambazo anazotembea, akaamua kunichagua mimi Jacqueline wa Kilimanjaro. Wa kijijini kabisa huko Kileo ndani ndani kabisa. Akaniona mimi ndo namfaa. Na mimi nikakubali kuwa yeye ndo anayonifaa. Mpaka leo tunaenda kuanza safari ya maisha yetu pamoja. Kipekee mimi namshukuru Mungu sana. Sina kingine cha kukwambia ila kama ulivyoahidi kwangu ndivyo nami nitatii kwako kila siku, kila saa, muda wote na kuombea popote uendapo, uingiapo, utokapo, unaishi.
Wow. Makofi tafadhali.
From the first day tulipokutana tana, moyo ukadunda, macho yalipo.
MC Kato Kisha baby.